Wow, nakwambia ni show nyingine kali ambayo ni The Showbiz. Unaambua MSA tunakuja makali na makali zaidi. Unaambua tuna move kwa another level. Unaambiwa huu mziki bwana next level. Hii entertainment bana next level. Unaambiwa we create entertainment. Sisi ndio tuna hype entertainment, The Showbiz. Leo ni siku nyingine tena, show nyingine tena, ndugu yangu. Nakwambia tuko na wakali wakali wao, lakini leo niko na mkali mkali wao, Ohms Law, ambao tutamjua Ohms Law ni nani kwa zaidi, atuambie yeye mwenyewe. Ohms Law, niambie bosi yangu, nakwambia welcome sana ndani ya Showbiz. Unaambua fundi wa mitambo, nakwambia utuambie zaidi, wewe ni Ohms Law nani, yani why uliamua kujiita Ohms Law? Welcome to the Showbiz, nigga.
Yeah. Ohms Law ni rapper, but my real name ni Kelvin Omondi. Yo, nilipata the jina Ohms Law nikiwa high school form 3 nikifanya physics. Ohms Law iko kwenye topic ya physics kwenye electricity, whereby it says that the current passing through a conductor is directly proportional to the potential difference given that the temperature remains constant.
Wow. Au sio? Au sio?
So that's Ohms Law. So nikasema Ohms Law since wase walikuwa wananijua kama Ohms Law, nikaingia showbiz nini high school, nikatoka high school, so showbiz saizi najiita Ohms Law. That's my stage name. Yeah, Ohms Law, yeah.
Yo. Ohms Law, Ohms Law ndani ya Showbiz.
Montana. Yeah man.
Ohms Law, umesikia mwenyewe jinsi anavyoongea, unaonekana kabisa kwamba anaongea faster than ana think later. Unaambia chana zaidi na chana zaidi na sio? So Ohms Law, tunakukaribisha zaidi zaidi sana ndani ya The Showbiz.
Yeah man.
Unajua hii ni Mombasani na hapa ndo kwetu, unajua. So bosi yangu, nataka kwanza uniambie huu muziki ulianzia lini na penye umefikia na entertainment ya Mombasa unaionaje bosi yangu? Na mafanso wanakubalia aje?
Yo, okay. Showbiz umejua, okay, mimi venye nimeingia kwenye showbiz, niliingia na roho yangu yote. Hii kitu naifanya ni kama kazi. So naifanya na passion yangu yote. So unajua tena. So siku zozote ukifanya kitu na passion yako yote, lazima utakubalika.
Au sio?
Mimi niliingia na ngoma moja Street Star, na hiyo Street Star mafanzo wakanikubali nayo na mpaka saizi ninanata. So ona, yeah.
Au sio? So Ohms Law, nataka kukuuliza kitu kimoja. Unajua Ohms Law watu wamekujua kimziki. Niambie, maybe mimi kama MC Sanero wa The Showbiz, unajua labda kuna kitu ambacho mimi sikujui nacho. Tell me something that I don't know about you.
Okay, Ohms Law fulani anakuanga down to earth kwa kila mtu, sikuagi na madharau.
Au sio?
Kwa showbiz sijawahi kuwa na beef na mtu yoyote.
Au sio?
Nakuanga msemo mwingine ambaye yuko kimya, very focused. Ohms Law pia ni mwanafunzi Technical University of Mombasa.
Au sio? Wapi bosi yangu, wapi wapi? Wow, ambia watu, ambia mafans wako wa chuo kule, unaambia.
Yeah, yo, Technical University of Mombasa nafanya, yeah, that's all.
Au sio?
So Ohms Law nakuanga tu na, and Ohms Law pia nakuanga first born kwao.
Oh, wewe ndio unafungua chapter bosi yangu.
Out of four boys man. Hakuna dem kama ma four boys tu. So itabidi nimekuja kwenu kiasi yeah.
Baba ni ndume. Au sio? Unaambua ukiwa na dada haukosi shemegi. Sio, siwezi kataa bosi yangu, unajua.
Yeah man.
So Ohms Law, mimi nataka kuuliza swali lingine tena, almost the same na hilo.
Azma. Uliza man.
Nikwambia, ni kitu gani unapenda kufanya lakini upendi kufanya ukionekana? Niambie ni kitu gani unapenda kufanya lakini upendi kufanya umati kuone ama mtu akuone?
Okay. Okay, juu hii ni showbiz, umejua kuna vitu vingine unafaa uweke personal, ya?
Yeah. Au sio?
Kuna vitu vingine pengine nikiwa na msupa wangu hivi, sitaki ati kila mtu makamera nini wakuja na wanapiga piga photo, vitu kama hivyo.
Sasa vitu kama gani? Ndio maana nakuambia nataka uniambie vitu vyenyewe, unajua?
Yo, so anytime ukipata na mshi wangu Mombasa Beach nini tukirelax yani nini, sitaki kuona mapaparazi na makamera bana.
Ukirelax pale breeze, au sio?
Hiyo naikanga po.
Poa, unaambua ndio maana tutakwambia bosi yangu, Mombasa tumejulikana na sweet breeze ama tuna cool breeze, unaona vitu kama zile.
Yeah man. Yeah man.
Madada wa Kiswazi, maisha ya Kiswazi. Mambo ni muhimu sana Mombasa, furaha tele. Kuna kitu kimoja nataka kukwambia we kama mafans wetu, ni kuwa unataka unijibu, uniambie kwa tweet yetu kwamba ni vipi where on earth unapata Thursday inakuja mbele ya Wednesday. Where on earth utaniambia kwamba Thursday inakuja mbele ya Wednesday. Then ukipata hiyo bosi yangu, The Showbiz itakutuza. Tutakuita ukuje hapa tukwambie wewe ndo mshindi wetu na tukutuze, ukuwe na show kidogo, umgotee Ohms Law ama vipi Ohms Law?
Yeah.
So niambie mpaka saizi mtu wangu umeoa? Kama hujaoa una kadem?
Mwenye mnatembea naye ama kama bado, are you ready to mingle?
Yo, yo, saizi niko na msupa.
Wow.
Yeah, niko na msupa, bado sijaoa.
Bado hujaoa.
Bado we are in a deep relationship, very very tight, yeah.
Deep relationship, matarajio ya kuoana pia iko karibu.
Ah, bado kama miaka kama 6 hivi ama 5.
Miaka kaa 6 hivi unaambiwa bado upo upo.
Yeah, lazima ma relationship break break kiasi.
Unaambiwa na hiyo ndo tunaita relationship, sio?
Yeah man, si ndio hivyo kiasi.
Aha. So Ohms Law, when hip hop. Sio? So hip hop na mapenzi. Hebu tuende hapa, hip hop na mapenzi. Kuna ile hip hop na mapenzi. Unajua mawabana pua sana sana ndo wana nini? Ndo wajua watu wanajua na mapenzi. Oh, mpenzi umeniacha sijui mimi nalia. Unajua vitu kama vile. Lakini hapa ni hip hop. Na believe ma hip hop wengi wao wanakuwa nini? Ma gangster. Unaona? So hebu niambie wewe, hip hop na mapenzi.
Okay,
Kwa tunasema kuna deep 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 relationship, unajua bosi yangu.
yo, chenye watu hawaja understand, unajua hip hop ni love, hip hop ni culture.
Ah.
So anything ambao unaifeel ndani ya heart unaweza kuiexpress through hip hop, through rapping. So unajua? So siwezi sema ati bana pua ati nini na hip hop. Ah, unaweza kuwa mwana hip hop na unatoa pia ngoma za kimapenzi.
Au sio?
Tupac alikuwa mwana hip hop na alitoa Bonnie and Clyde.
Yo.
Ha?
Au sio?
Watu wengi sana wafanya hip hop na wamefanya ngoma mapenzi. Mwanzo mimi pia niko na ngoma fulani nimeiandikia ya mapenzi very soon.
Wow. Unaambiwa bosi yangu itakuwa ni so sana, ni so sana unapopinga the showbiz. Tap the talent. Last time tulikuwa na Mr. Dan G ambao alitueleza mambo mengi kuhusu mambo na model. Unaona? Lakini sasa bosi yangu tunashukuru sana kukuwa na Ohms Law.